Nang'onanga taarifa kwamba timu ya Kenya Utalii College ndiyo mabingwa wa Ligi Kuu ya Soka ya Wanaume baina ya Vyuo Vikuu humu nchini baada ya kutoa alama 32 kwenye msimu wa mwaka 2023-2024. Timu nane zilishiriki kwenye ligi hiyo msimu huu. Tazama.
Timu ya Kenya Utalii College ilitoa ubingwa huo baada ya kushinda mechi 10, kutoka sare mara mbili na kupoteza mechi mbili, wakiwapiku chuo cha mafunzo ya utibabu na sayansi cha Thika ambao walimaliza wa pili kwa alama 24, huku NYS ikimaliza ya tatu kwa alama 23.
Game ilikuwa 50-50 kwa vijana wangu wamejitahidi na opponent hakuwa rahisi, lakini at the end of the day tumeenda kwa matuta ya penalty, tumeibuka washindi. So to the other side, thank God for that.
We work so hard to get this. Actually, this is our second trophy and we are going to get the third trophy.
Kwa upande wa wanawake, chuo kikuu cha TUK kiliibuka mshindi kwa alama 17 mbele ya NYS na chuo cha mafunzo ya utibabu na sayansi cha Thika waliomaliza kwenye nafasi ya pili na tatu mtawalia.
Imekuwa tough but tumejaribu. Ndo tufike hapa, vitu tumepitia ni mingi.
Sisi kama team tulikuwa tumejipanga tukianza season, tukasema it's either us or us, ndo tukapiga hiyo win na tunafurahia kwa hii ushindi.
Akizungumza baada ya hafla hiyo, kinara wa shirikisho la soka la Ligi Kuu ya Soka baina ya Vyuo Vikuu, Maurice Ochieng, aliomba wizara ya michezo kuwapa udhamini ili kuboresha ligi hiyo.
I want to become the president of Kenya Universities Sports Federation so that what you are seeing here, I can even cascade it to Kenya University Sports Games.
They all come up and be at par with the others in matters sport. We've been having a lot of challenges, but those challenges have to be talked about, and we are soon going to rectify some of the things. The league is not as par as to the standard we wanted.
Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.